This is Apostle Amashiah from Abundant Life Ministry International on Amashiah TV.
Kuandika kama unaandika kwa haraka. Moyo wa ibada ni nini? Moyo wa ibada ni hali ya ndani ya mtu inayohusiana na jinsi ambavyo anamwabudu Mungu. Moyo wa ibada ni hali ya ndani ya mtu inayohusiana na jinsi anavyomwabudu Mungu. Ndio maana unaweza ukakuta kuna mtu mmoja yuko rohoni na mwingine anashangaa aliye rohoni, wana mioyo miwili tofauti.
Amen.
Sawa? Unasema mbona huyu dada wimbo ni huu huu, yeye analia mimi silii. Wewe una moyo wa jiwe.
Hallelujah.
Ukipata moyo wa nyama tu mambo yanafanya nini? Yanabadilika.
Amen.
Damu ya Yesu. Haya ni maji yako. Na hiyo ni begi yako. Naona feni inakusumbua. Njoo. Kaa hapa. Kaa karibu na Roshi pale. Inahusiana na jinsi anavyomwabudu Mungu kwenye ibada.
Yes.
Sawa?
Mhm.
Moyo unachukuliwa kama kitu cha msingi kinachohitaji kuwa safi. Moyo unachukuliwa kama kitu cha msingi kinachohitaji kuwa safi, wazi na tayari kumtumikia Mungu kwa dhati. Tayari kumtumikia Mungu kwa dhati. Tumeshasema moyo wa ibada. Sasa kuna hatua kadhaa ambazo zitatufanya tuelewe moyo wa ibada. Andika hatua za kuelewa moyo wa ibada. Tamani nifundishe leo, nisaidie tu kunielewa na usiruhusu usingizi. Ukianza kusinzia tutazima feni zote. Hatua kadhaa za kuelewa maana ya moyo wa ibada. Namba 1, ibada ni kitendo cha ndani. Kuna tofauti kati ya mtu anayeenda ibadani na anayeenda kanisani. Wangapi wamekuja kanisani? Wangapi wamekuja kanisani? Ningekuwa sijatoa tafsiri wote mngenyosha, ila nimekosea kuuliza kabla ya kutoa tafsiri. Wangapi wamekuja ibadani? Ona watu wote mmenyosha. Lakini mlivyoaga mjasema tunaenda ibadani, mmesema mnaenda wapi? Kwa hiyo kuja kanisani ni jambo moja na kuja ibadani ni jambo jingine. Mtu anaweza akawepo kanisani lakini hana ibada. Na anaweza kaja na ibada ila akifika hapa kwa sababu ana moyo wa jiwe au ana moyo wa nyama, vyote vinawezekana. Ibada yake ikaharibika. Anakuja hapa tu akimkuta Mama Joshua na hilo gauni jekundu, katoa kabisa uweponi. Pendi rangi nyekundu mimi. Akiona tu rasta za Esther, kwa nini hajaweka wekundu wekundu kwenye rasta? Kwa nini nyeusi? Akiona ili wigi au ni nywele zako samahani. Namtoa kwenye ibada. Moyo wa nyama. Halo? Ibada ni kitendo cha ndani. Ibada si tu matendo ya nje kama vile kuimba, kusali, bali inatokana na hali ya ndani ya moyo. Yaani ibada sio kuimba tuimbe haleluya hosana na Yahweh. Ukiimba hivi ni tofauti na mtu ambaye ataimba ndani. Tuimbe haleluya hosana na Yahweh. Ndio maana nimesema kuna tofauti kati ya watu wawili hapa. Tunaweza sasa hivi tu tukasema tufanye majaribio kwa dakika moja, tuingie ndani kwenye chumba cha ndani. Mama Joshua anasemaga chumba chako cha ndani sijui kiko wapi.
Mhm. Mhm.
Ingia chumba chako cha ndani, huwa nakitafuta kule tena, kumbe nina store tu. Tunapokwenda kumwabudu Bwana, Ilikuwa chumba cha, ilikuwa sebuleni. Lakini anachomaanisha ni zama, tweka mpaka kilindini.
Amina. Amen.
Sasa ibada sio tu swala la kuimba tu, sio swala la kucheza tu, lakini ni vile ambavyo utatengeneza uhusiano na nani? Na Mungu.
Amen.
Narudia, inawezekana hujanielewa vizuri. Ibada ni kutengeneza uhusiano kati ya wewe na nani? Yaani hapo unapotengeneza uhusiano, sahau maharage uliyoyaweka kwenye mkaa. Yaani ukitoka hapo ndo utakumbuka, aya, palikuwa na maharage. Hivi ngoja nikupe mfano huu. Elia alikuwa na uhakika moto utashuka au alikuwa na uhakika? Mmenyamaza wote. Alikuwa na uhakika au hana uhakika? Ndio maana alifanya nini? Ndio maana alisema mwiteni wa kwenu. Alafu yeye akasema tunaijulikane. Kwa nini? Kwa sababu kabla ya kuwasha moto halisi kwenye ulimwengu wa roho alishaona panawaka. Unanielewa vizuri? Kabla ya mambo kuanza kutokea, hakikisha unaona mambo yameshatokea. Halo? Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwa. Yaani jione ukinena kwa lugha kabla mtu hajaanza kukuimbishia. Jione ukihamishwa. Jione ukitoka. Jione ukiinuka. Hebu angalia Petro na Yohana wanatembea. Biblia inasema ilikuwa ni kila siku saa 9 mchana walikuwa wanaenda hekaluni, wanamkuta yule jamaa amekaa pale, ni kiwete tangu kuzaliwa kwake. Yeye kazi yake ni kusubiria tu kuomba, anaomba watu wamsaidie hela ili ale, hela ili avae, hela ili ajenge, hela ili anunue godoro. Wanamuonaga kila siku Petro na Yohana wakipita, yeye haingii kanisani, yeye ni wa mlangoni. Kila siku wanamkuta pale, anatarajia kitu kwao. Manake siku ya kwanza walimpa kitu, siku ya pili walimpa kitu, siku ya tatu walimpa kitu, mwezi wanampa kitu. Siku hiyo hawana, ila ndani yao waliona huyu mtu inawezekana tusimpe pesa, lakini tukampa hatua ya kwenda kuzitafuta pesa. Unanielewa sawa sawa? Niliwahi kufundisha siku moja mahali, na ninaamini hapa hata hapa nilishawahi kufundisha. Nikasema hivi, ukitaka kumsaidia mtu usimpe samaki, maana ukimpa samaki atamla atasahau. Ili umsaidie mpe ndoano. Ataenda mwenyewe atavua, atabaki na ndoano yake. Kesho tena akitaka samaki atafanya nini? Petro na Yohana akasema, sasa leo sisi hatuna cha kukupa, ila ndani yetu tuna uhakika hiki tukupacho kina nguvu zaidi ya vile ambavyo utaendelea kukaa hapa.
Yes. Amen.
Wakamwambia kwa jina la Yesu Kristo, simama na ufanye nini?
Ndio.
Na uende.
Oh, Amen.
Moyo wa ibada ni kuyaona mambo yakitokea kabla hayajatokea.
Amen.
Moyo wa ibada ni kufanya vitu kwenye ulimwengu wa roho ili vidhihirike katika mwili.
Amina Baba.
Hivi mimi ninapotoka hapa, ninapokuita hapa ukaniambia ninaumwa miguu, alafu ninakwambia tu vaa viatu vyangu, alafu kisha vivaa viatu eti nina uhakika umepona. Viatu na kupona miguu kuna uhusiano gani? Kwani wewe hujavaa viatu? Mbona havijakupona? Kuna moyo wa kuona vitu tofauti na vile ambavyo mwingine anaona.
Amen.
Sasa kanisa hili likue,
Ndio.
ukuaji wake sio ongezeko la watu.
Aha.
Mnaweza mkawa milioni, lakini moyo wa ibada ndani ya huduma haupo.
Ndio. Kabisa.
Mungu anachohitaji ni saa ya waabudu halisi ije.
Ndio. Amen.
Yaani unapofika mbele za Mungu uone kwamba whatever I'm going through a lot, ninapofika kanisani ni mimi na Baba.
Aha. Amen.
Maadamu nina pumzi ya uhai, hata kama mambo hayaeleweki, bado ninapofika mbele za Bwana lazima nimwache mume wangu kwanza, Waache watoto wangu kwanza, niache kuku wangu, niwache bata, niache maharage, niwache mchele, niache njaa, niwe mimi na Baba.
Amina. Ndio. Oh yes. Amina, amina. Amina Baba. Amen. Oh, yes.
Maana katikati ya huo kuna muujiza.
Ndio. Amen.
Hauwezi ukazungumza na Mungu kama hautakuwa na moyo wa ibada.
Aha. Amina.
The Lord is spirit.
Yes.
Mungu ni roho.
Amina.
Mungu ni roho. Nao wamwabuduo Mungu imewapasa wamwabudu katika roho.
Amen. Na kweli.
Sasa kama umekuja kanisani na hautaki kuwa katika roho,
Aha.
kuna changamoto iko hapa.
Haya.
Sasa changamoto ni kwamba hata hapa ninapohubiri mwingine hata rohoni hapajui ni wapi. Nimekwambia chumba cha ndani.
Amashiah TV.